Okay. Wangapi baada ya kula keki ya upako
Sawa. How many after eating the anointing cake, you have made miracles and God have delivered you?
umekutana na miujiza na Mungu amekufungua? Mungu amefanya jambo juu yako.
God have done something in your life.
Ulikuwa na ugonjwa umepona.
You had disease and you are healed.
Ulikuwa na tatizo limekwisha.
You had a problem and it's finished.
Ulipokula tu keki ya upako, nyosha mkono wako juu.
When you eat the anointing cake, lift up your hand.
Wewe ambaye umetayari umeona miujiza, umeona matokeo, umeona Mungu ametenda.
You have seen results. You have seen God have done it.
Usiogope, inua mkono wako juu.
Do not fear. Lift up your hand.
Unaweza kuona mikono.
You can see hands, hands.
Simameni kwa miguu yenu, simameni kwa miguu yenu.
Stand, stand.
Wale ambao umeona miujiza, simama kwa miguu yako.
Stand by your own feet.
Miujiza imetendeka, miujiza imetokea. Mungu amekutendea mambo makubwa kupitia keki ya upako.
Miracle happened. God have done mighty things through the anointing cake.
Simama tu pale pale. Ni vizuri kumshukuru Mungu.
Stand, just stand. It's good to thank God.
Ulikuwa una tatizo limeisha, ulikuwa na uvimbe umepotea, ulikuwa na ugonjwa umekwisha, ulikuwa na mambo yameharibika, mambo yamekaa sawa.
You had a problem, you had tumor, it disappeared. You had a disease, it disappeared. Things were destroyed, they are now okay.
Naomba tu walio jasiri watu wawili watatu tu ambao wanaweza kaongea na alafu nimshukuru Mungu.
The confident people, three odik.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na miuvimbe 6 kwa muda miaka 12.
Miuvimbe 6 miaka 12.
Ndiyo.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye kizazi.
Ndio.
Nilinusurika kufanyiwa operation Regency.
Aha.
Nilipokula keki ya upako nikajisaidia nyama ya kusaga nusu kilo ikiwa fresh, Ikiwa fresh.
Nusu kilo. Ikiwa fresh.
Baada ya hapo nilikuwa nimefunga kublidi miaka 4. Nilipojisaidia ile nyama ya kusaga nikaanza kublidi mpaka sasa naenda siku kama mwanamke.
Pigia Yesu aliye hai makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapi? Amen.
Mimi nilikuwa na biashara, ni designer.
Biashara, wewe ni designer.
Yes, nilikuwa nahangaika sana kutafuta wateja kwenye mitandao, kuwalipa wasanii wanipostie kazi zangu. Lakini mara nilipokula keki ya upako, nilizidiwa na wateja, nilikuwa napigiwa simu mpaka nikaanza kuambia wateja kwenda kuangalia kazi ulipe. Kwa hiyo naenda kuangalia kazi.
Ulizidiwa na kazi mpaka kuambia wateja kwenda kuangalia tu kazi unalipa.
Yes. Yes. Na wengi wananifahamu hapa, kwenda kuangalia kazi lazima alipe 50,000, 20,000. Kuangalia kazi tu.
Kuangalia tu kazi.
Na mpaka sasa hivi nipo kazini na kuna wengine wanajua sijaenda kuangalia kazi zao. Na wana hela mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Mpaka?
Mpaka muda huu. Wengi wananiangalia kwenye TV wanajua.
Wamekupa Wanakuona kwenye TV.
Yes. Kuna wengi wanajua na dharau sijaenda kuangalia kazi zao.
Hujaenda kuangalia.
Sijaenda sababu nazidiwa nikiwa kazini sitaki kuchukua kazi nyingine.
Kwa sababu umezidiwa.
Yes.
Utazidiwa na wateja.
You'll be overwhelmed by customers.
Tume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea hapa?
Dada hapa anasema alikuwa na kansa ya kizazi kwa muda wa miaka 5.
Aha.
Na alitakiwa kutolewa kizazi tarehe 15 ya mwezi huu wa 5.
Ndio.
Ile siku ambayo alikuwa ni kwa ajili ya birthday yako, alikuja akala keki.
Akala keki.
Alipokula keki amerudi hospitali kupima, ameambiwa kansa ya kizazi hakuna tena.
Hey, hallelujah. Mama, ulikula keki siku ya birthday yangu? Ukaenda kupima kesho yake.
Baada ya hapo nilikaa kama siku 3 nikaenda kupima nikaambiwa sina kansa tena na kizazi changu kiko vizuri.
Ilikuwa kansa kwenye kizazi? Nani amekuponya?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikula keki ya upako siku ya Jumanne ya mwezi wa 4.
Aha.
Nilipotoka hapa nilipofika nyumbani nikajisikia haja ndogo.
Aha.
Maana nikajisikia kupushi.
Ndio.
Nilivyokuwa najiandaa tayari ikatoka nyama.
Tayari ikatoka nyama?
Ikatoka nyama kwenye tumbo.
Nyama aina gani? Kubwa?
Yaani ni kubwa kwa sababu tulivuruga tukajua kama ni damu ambayo iliyoganda, lakini Nilikuwa na bleed kuanzia mwezi wa pili.
Ulikuwa na tatizo gani? Ulikuwa ikatiki?
Ikatiki.
Baada ya hiyo nyama kutoka?
Jumatano asubuhi niliamka niko vizuri mpaka leo.
Mpaka leo. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja tarehe 28 mwezi wa kwanza nikala keki, nilikuwa na uvimbe kwenye sehemu ya asili, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimepona, uvimbe wote umeisha.
Umeisha.
Umeisha mtume.
Nani amekuponya?
Yesu mtume.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nakula jamani karibia chapati 6, soda 5 Kwa siku, peke yangu.
Peke yako? Kwa siku.
Ndiyo mtume. Yaani nikisikia njaa natetemeka mpaka naanguka.
Yaani wewe kula ikawa ni ugonjwa.
Yaani nilikuwa nakula vibaya mno na nenepa mpaka nimevimba. Kwa hiyo kuanzia Jumamosi nilipokuja Jumapili ilikuwa wiki ya maji ya wiki. Nikachukua maji nikaja nayo nikanywa yale maji baada ya kuyaombea. Kuanzia siku ile, yani sasa hivi ni kila asubuhi vitumbua viwili mchana, namshukuru Mungu kwa kweli. Yani leo nimekuja hapa, nimekula asubuhi viazi 4 na chai, nikapanda basi nimekuja. Mpaka sasa hivi sisikii njaa, ile hali ilikuwa inanitokea imeisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Eva, natokea Mbagala.
Aha.
Nimesumbuliwa na mwili kuwaka moto ndani ya miaka 5.
Ndio.
Juma nilianza kuhudhuria hapa kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwezi huu wa tatu nilivyokula keki ya upako ilikuwa ya ofa kama leo. Nikaenda nyumbani, nilivyolala asubuhi na nimeamka napiga mswaki, tunaingiza mswaki hapa kwenye koo, nikatapika konokono.
Konokono kwenye koo.
Konokono, alafu kwenye kitovu hapa palikuwa pananisumbua, kulikuwa na kitu kinazunguka kinakuja kinakaa hapa kama mwiba. Kila wakati nikikaa nasikia alafu kinapotea, nikikaa nasikia kinapotea. Labda nikawa nahudhuria tu hapa nakula keki na maji na mafuta hivyo hivyo, lakini mwezi wa tatu nikakitapika.
Baada ya kula keki.
Baada ya kula keki, Nikatapika konokono, na sasa hivi mwili wangu nausikia wa baridi, yani ulikuwa unawaka moto mwili wote.
ukapiga mswaki konokono. Konokono alikuwaje?
Konokono alikuwa hapo ndani ya lile gamba lake lile.
Na gamba lake?
Mama hapa anasema alikuwa ni mlevi sana kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa na tatizo la sukari, ambapo anasema sukari ilikuwa 30 27.
Ndio.
Vile vile anasema alikuwa ana tatizo la kula udongo. Na anasema akikosa udongo analala na kipande cha tofali usiku anatafuna. Lakini mara baada ya kula keki ya upako siku ya ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana, toka hapo ameacha kula udongo, sukari ni 5.6 na pombe ameacha kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Sijaona siku zangu nina miaka 5. Lakini mwezi wa kwanza nilivyokula keki ya upako na kukanyaga mafuta.
Ndio.
Usiku nikaziona siku zangu.
Usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Juliana.
Tuambie haraka.
Namshukuru Mungu nilikula keki ya upako, nilikuwa sizioni siku zangu na nikapokea upako hapa hapa nikawa naziona na siku zangu.
Ukaanza kuziona hapa hapa? Piga Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa tangu mwaka 2015 alikuwa anasumbuliwa na HIV.
Ukimwi.
Ndiyo mtume. Na Jumapili amekuja hapa kula keki ya upako.
Ndio.
Ameenda kupima, amepewa cheti na kuambiwa kwamba ni negative.
Hana HIV tena.
Hana tena HIV.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Na amekuja na vyeti vyake vyote ambavyo alikuwa hana na sasa amepona.
Njoo navyo hapa. Nani mtenda miujiza?
Who's a miracle?
Na wewe unapokea leo.
And you too will receive today.
Na wewe unapona leo.
And you too will be healed today.
Woo! Mama, umefurahi mama? Huyo. HIV miaka mingapi umeteseka?
Toka 2015.
Toka 2015. Na hizi ndio tarehe ulikuwa unazipewa za kliniki eh?
Ndio.
Hallelujah. Baada ya kupima baada ya kula keki Jumapili, jana umeenda
Nimekula keki Jumapili.
Ukaenda kupima jana?
Leo Nimeenda kupima.
Imeandikwa negative.
Na tarehe iko hapo.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na wewe unapona leo katika jina la Yesu.
And you too, you are healed today in the name of Jesus.
Nenda ukastawi sana na ukafanikiwa sana.
Go flourish and prevail.
Nyota yako ikang'aa.
May your star shine.
Kaenjoy maisha yako, simama na Yesu.
Go enjoy your life.
Right now.